Baada ya kuibuka kwa ugonjwa unaoshambulia zao la korosho unaofahamika kwa jina la mnyauko fusari mwaka 2012 katika kijiji cha Magaya mkoani Pwani, Bodi ya Korosho Tanzania CBT imesema bado haijapatikana dawa ya kutibu ugonjwa huo. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Mama Anna Abdalla na kuwataka wakulima wa zao hilo katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Pwani ambayo imekumbwa na ugonjwa huo kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo ili kuepuka kusambaza ugonjwa huo katika mashamba yao.
Tunaomba wakulima wasikilize yale utaalamu wa wataalamu wa Naliendele kuhusu namna ya kuzuia ugonjwa huu usienee. Mpaka hivi sasa hakuna dawa iliyokwisha kugundulika. Huu ubwiri unga ambao leo tunaweza kuuzuia, wenzetu Naliendele wa research walichukua miaka 5 kugundua dawa, lakini huu mpaka leo bado hawajajua ni namna ya kufanya, ila kuzuia tu ni kutokana na kutokuhamisha hata udongo, kwa nini kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ama chombo kilichotumika katika kulimia ule mkorosho.
Kuhusu swala la pembejeo, Anna Abdalla amesema mahitaji kwa sasa yameongezeka kutokana na kuongezeka kwa idadi ya mikoa inayozalisha zao hilo.
Kufuatia kupanuka kwa kilimo cha korosho hapa nchini kutoka mikoa 12 iliyokuwa inazalisha korosho hadi sasa tumefikia mikoa 17 ikiwemo mikoa mipya. Mahitaji ya uatilifu nayo yameongezeka kutoka tani 18,000 za salfa ya unga tuliyoisambaza mwaka 17-18, tunategemea kufikisha tani 44,500 itakayosambazwa katika msimu huu wa 18-19.